Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Leo nataka kuongelea kuhusu habari ya moyo na ulimwengu wa roho. Moyo wa mwanadamu una nguzo tatu ambazo zinamfanya aweze kuwa mzima. Kitu ambacho kinafanya kuwa mzima, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13, imani, tumaini na upendo ndiyo muhimili wa nini? Wa moyo au nafsi. Sasa kwenye vita vya kiroho, mtu yeyote ambaye unatembea na ufunuo una vita 24 hours, kwa sababu shetani hatakuacha na hatapenda umweke wazi. Imani inamweka shetani uchi, ufahamu unamweka shetani ni uchi. Kwa hiyo anachofanya ni kwamba anatumia watu kukumiza moyo ili kuharibu ufunuo. Nikwambia kitu kimoja, moyo ukiumia au mtu akiumia kwenye moyo, kama ni ndoa, kama ni mke, kama ni mume, akiumia, mtu akiumia, kinachoumia ni nafsi. Nafsi ikiumia, maanake hisia zinaumia. Hisia zikiumia, huyu mtu anakuwa na tabia ambayo si ya kwake. Utamwona anavyo react ambavyo sivyo vya kwake. Kwa sababu gani? Hisia imeumia. Sasa kwenye mambo ya ulimwengu wa roho, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili 14 inaongelea kuhusu habari ya mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya roho ya Mungu, kwake ni upuuzi. Kwa cha msingi asema mtu wa rohoni amjue mtu wa mwilini, ni kuomba Mungu akupe ufunuo kutafsiri udhaifu. Udhaifu wa mtu upo pale ambapo watu atakutana na machangamoto mbalimbali, kwa sababu Mathayo 9:16 nasema kwamba divai mpya kiriba kipya, cha zamani kitapasuka, kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni mtakatifu na atakutumia kwa sababu kuna namna umeacha asili. Asili au tabia ni kituo. Tabia ni kituo, inawekaga tundu kwenye moyo wa mtu na upako unamwagika. Kila tabia ambayo hujaiacha ni kituo, hutaweza kuvuka mpaka uache hiyo tabia, kwa sababu itakudhibiti kutokwenda na Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho amekukusudia. Tabia ni kituo. Kama kituo ni Kimara na hujavuka hiyo tabia, utakaa Kimara mpaka uvuke ndipo uelekee Mbezi. Kwa cha msingi lazima ushinde tabia za asili ili uweze kutembea na Roho Mtakatifu vema na kufanya vitu ambavyo ni sahihi, kwa sababu tabia inakwenda kuharibu na tabia ni mbaya kuliko pepo. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.